Lakini kwa sasa huu mpango wa ununuzi ni kwa ajili ya wauzaji wa ndani tu. Tunategemea, of course, sisi nia yetu ni kuongeza akiba ya fedha za kigeni, lakini tunatarajia, of course, tunavyozidi kwenda na ku build hii reserve, huko mbele mambo kama haya yatakuwa yanawezekana pia. Hiyo dhahabu imekuwa certified na mpaka sasa ni tani zaidi ya tani 2 ambazo tumeaccumulate mpaka sasa, na kama tulivyoelezea, target ya Benki Kuu ni kununua tani 6 kwa mwaka na tunategemea kuifikia hiyo target kabla ya mwaka wa fedha huu kukamilika. Dhahabu ina faida kubwa especially kwenye nchi kama yetu ambayo tumejaliwa na dhahabu nyingi. Kwa hiyo, of course benefit kubwa ni kwamba tunaongeza akiba ya fedha za kigeni za nchi. Dhahabu, especially dhahabu fedha, tunapoinunua na tunapoifikisha kwa custodians wetu inakuwa inahesabika kama fedha za kigeni za nchi. Kwa hiyo target kuongeza hiyo akiba tunakuwa tumeifikia, na hiyo ni benefit kubwa sana. Mpaka sasa kwa kweli tumeenda vizuri. Kumekuwa kuna motisha nzuri kwenye soko. Wachimbaji wengi wanatuuzia. Japokuwa sheria ilikuwa inataka watuuzie kiwango kisichopungua asilimia 20, lakini tunaona wengi wanachagua kutuuzia asilimia 100. Kwa mujibu wa sheria tunanunua kwa wote, sio hatuchagui, ni wote ambao wanafika kwenye mfumo wa Tume Madini tunanunua kwa.